Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo na uweze kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la wokovu, ama unaweza kuita lengo la wokovu. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa wiki yetu ya tatu hii ambayo nilitaka tumalizie kipindi somo hili, na tutaangalia mambo kadhaa ya kimsingi kabisa, ya muhimu kabisa. Kitu ambacho Wakristo wengi labda hawaelewi kwamba kusudi la Mungu huwa halibadiliki hata siku moja. Namna ya kutimiza ile kusudi ama njia inaweza ikabadilika, lakini kusudi lake linabakia vile vile. Na kwa maana hiyo basi kusudi la Mungu la kuwaokoa watu linabakia pale pale, kwamba anatafuta watu wanaoitwa kwa jina lake ambao wamebeba sura ama mfano na sura ya Kristo, kama ambavyo Kristo na amebeba sura na mfano wa Baba ama mfano na sura ya Baba. Na kwa maana hiyo basi kuna matarajio fulani fulani ambayo Mungu alikuwa anayo kwa sababu ya watu, ama kutoka kwa watu wake. Na wiki hii tutayaangalia kwa kina zaidi. Kumbuka tunapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia unaweza kupata mafundisho kwa njia ya sauti kupitia mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge, nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo, umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza, na umekuwa ukiwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Kwa pamoja tunasababisha kweli ya Kristo inaenea na kutia mizizi katika kanisa, lakini na hata nje ya kanisa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wazazi wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako. Wewe ni nguzo muhimu sana katika kuhakikisha ufalme wa Mungu unasonga mbele. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa, ili maisha ya watu wengi zaidi yaweze kubadilika. Nasema asante sana sana. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu nyote. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Na kama nilivyosema hapo katika utangulizi, kusudi la Mungu huwa halibadiliki. Labda tusome tu mistari kama miwili mitatu hivi ili tusisitize hilo. Kitu cha kwanza, hebu tuende kwenye tuanze na Isaya nadhani, ama tuanze na Isaya. Tuanze na Isaya ama tuanze na nini? Tuanze na Zaburi kwanza. Tuanze na Zaburi nadhani Zaburi kasikosei ya ngapi? Ya 33 mstari wa 11. Anasema kwenye SUV, nitasoma kwenye SUV alafu tutaangalia kwenye neno anasemaje. Kwenye Biblia ya SUV anasema shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Shauri la Bwana lasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi na vizazi. Hiyo ni Zaburi ya 33 na mstari ule wa 11. Alafu Biblia ya Neno anasema lakini mipango ya Bwana inasimama imara milele, makusudi ya moyo wake kwa vizazi vyote. Kwa lugha nyingine anasema shauri la Bwana linasimama milele na makusudi ya moyo wake yanasimama kizazi hadi kizazi. Kwa lugha nyingine, kusudi alilonalo katika kizazi cha kwanza, kusudi hilo litaendelea katika kizazi cha pili na kizazi cha tatu na kizazi cha nne mpaka milele yote. Kwa sababu hiyo basi kusudi lake halibadiliki. Na kama kusudi la Mungu halibadiliki, anatakiwa kubadilika nani? Ni mimi na wewe. Ili nini? Ili mwenendo wetu na maisha yetu yaweze kukubaliana na kusudi lake, kwa sababu yeye habadiliki. Kama habadiliki, maana yake wewe unaweza kubadilika, unatakiwa uweze kubadilika. Kwa hiyo sasa shauri lake ni la milele, linasimama milele, na makusudi ya moyo wake ni vizazi hadi vizazi. Lakini pia twende kwenye nini? Kwenye Isaya 46. Isaya 46, tasoma mstari wa ngapi? Nalenga mstari ule wa 10, lakini acha nianze kusoma kuanzia mstari ule wa 9.
Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine, mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. 10 anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa hiyo anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo, naye akisema shauri lake litasimama, na manake anasema naye atatimiza mapenzi yake yote. Sasa kuna kitu nataka nikizungumze kidogo hapa kuhusiana na hili jambo ambalo amesema. Anasema anatangaza mwisho tangu mwanzo, na akisema shauri lake litasimama naye atatenda mapenzi yake yote. Tunaposoma Biblia yetu mpangilio, okay, niseme hivi Biblia yetu imewekwa katika mpangilio wa Agano la Kale na Agano Jipya. Sawa? Lakini na kwa maana hiyo kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki kimewekwa chini ya Agano la Kale, ama vimewekwa chini ya Agano la Kale, na Mathayo mpaka Ufunuo imewekwa chini ya Agano Jipya. Sawa? Sasa tunapozungumza habari ya Agano la Kale na Agano Jipya, mara nyingi hatuzungumzii mpangilio wa vitabu. Ninakuwa ninazungumzia maagano husika. Kuna agano la kwanza ambalo Musa alipewa pale Mlima Sinai, agano ambalo Mungu aliingia na Abraham katika Mwanzo 15, na Israel wakaja wakalithibitisha hilo agano, ratification kwa lugha ya Kiingereza, katika Kutoka 24. Sasa hilo tunaita agano la kale. Na agano hilo sitabidi sangie tufafanue vitu kidogo. Twende nikuonyeshe kwenye Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 4 na mstari ule wa ngapi? Tunaweza kusoma mstari wa 12 na wa 13. Anasema Musa anaongea na wana wa Israeli. Anasema, anawaelezea kilichotokea pale Mlima Sinai. Anasema Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. 13. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Kwa hiyo agano la kale basi tunaona ni zile amri 10 ambazo ziliongezeka zikafika mpaka sheria 613. Kwa hiyo hilo ni agano ambalo Israel waliingia na Mungu. Tunakwenda vizuri? Kwa hiyo ina maana wakati Mungu ameingia agano na Abraham kwenye Mwanzo 15, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Baadaye taifa la Israeli kusoma Kutoka 24 wanakuja wanaingia agano na Mungu. Actually wanaanza kuanzia mlango wa 20, lakini 24 wanatumia damu wanathibitisha lile agano. Kwa hiyo hilo ndilo agano la kale. Tunaposema hatuko kwenye agano la kale, tuko kwenye agano jipya, tunamaanisha hayo makubaliano ya kimahusiano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu, agano la kale lilikuwa linahusu uhusiano wa Mungu na taifa la Israeli. Tarudia tena. Agano la kale lilikuwa linahusu mahusiano ama uhusiano kati ya Mungu na taifa la Israeli. Na hilo agano lilikuja kupitia Musa, na ndio hilo linaloitwa hapa amri 10 zilizoandikwa katika mbao mbili za mawe. Sasa kwa upande mwingine pia tuna agano jipya. Na agano jipya tunaliona katika Mathayo 26, Mathayo 26, twende Mathayo 26. Mathayo 26, Mathayo 26 na mstari wa 26 hadi wa 28. Bwana Yesu anasema hivi usiku ule kabla ya kwenda kufa msalabani. Sasa nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba agano jipya basi ni agano ambalo Mungu aliingia na Kristo kupitia damu ya Kristo. Kwa lugha nyingine, Mungu aliingia agano na Abraham katika Mwanzo 17, na hilo agano likaja likathibitishwa na Kristo kupitia damu yake alipokufa pale msalabani katika wakati amekufa pale msalabani pale Golgotha. Na sisi ambao sio Wayahudi kwa jinsi ya mwili, sisi ambao sio Waisraeli kwa jinsi ya mwili, tunaingia katika uhusiano na Mungu kupitia ili agano ambalo Mungu aliingia na Kristo ama na Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi Msingi wa agano la kale ambalo Mungu aliingia na Israeli ilikuwa ni amri 10. Msingi wa agano jipya ambao Mungu ameingia na watu wote sasa, msingi wake ni imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo tofauti rafiki. Kwa hiyo Israel waliingia katika uhusiano na Mungu kupitia agano ambao msingi wake ulikuwa ni sheria, amri 10. Na sisi leo hii ambao watu wote ikiwa ni pamoja na Waisraeli tunaingia katika uhusiano na Mungu katika agano jipya, tunaingia katika uhusiano na Mungu kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Sasa katika maagano yote hayo mawili, iwe ni lile agano la kale ama iwe ni agano jipya, Mungu alikusudia kujipatia watu ambao wanaitwa kwa jina lake, na kuonyesha kwamba shauri la Mungu linasimama milele na makusudi ya moyo wake ni vizazi hata vizazi. Ngoja nikupe mfano kidogo. Twende kwenye Kutoka 19. Kutoka mlango wa 19, tutaanza mstari kama nani, mstari kama wa 4 kama sikosei. Unaweza ukawa umekaa vizuri. No, mstari wa 4 utakuwa okay. Tuanze mstari wa 3. Tutasoma mpaka kwenye mstari wa 6. Anasema Kutoka mlango wa 19 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 6. Anasema Musa akapanda kwa Mungu na Bwana akamwita toka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwaarifu wana wa Israeli maneno haya. Anasema mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Kwa anasema nimewatoa Misri, nimewaleta kwangu mimi, nimewaleta kwangu mimi. Alafu anaendelea anasema hivi, nikawaleta kwangu mimi. Alafu mstari wa 5 anasema sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu. Agano lipi hilo? Lile ambalo Mungu aliingia na Abraham katika Mwanzo 15, alafu Israeli wanakaribia kupewa agano hapa ambalo watalithibitisha kupitia damu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo. Anasema sasa basi ikiwa mnaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, maanake agano la kale, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayonena kwa wana wa Israeli. Nirudie tena mstari wa 5 na wa 6. Anasema sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Okay. Kwa hiyo Mungu anawaambia Israeli hivi kwamba mkilishika agano langu, mkilishika agano langu. Sasa kuna mafundisho, kuna story nyingi sana ningeweza kueleza hapa na ningeweza kukuonyesha hapa ndio kosa la Israeli lilipoanza. Sasa naweza nikazungumza hapa, sio sehemu ya somo, lakini Mungu anasema mkilishika agano langu mtakuwa tunu kwangu, mtakuwa ni watu wangu, mtakuwa mko juu ya mataifa mengine yote, mtakuwa nimewachagua ninyi, mtakuwa ni hazina yangu, mtakuwa ni tunu yangu. Alafu anasema pia mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani, mtakuwa kwangu ufalme. Kwa hiyo anamaanisha kwamba ufalme ni watu. Ufalme, tunaposema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu unatengenezwa na watu. Kwa hiyo tunapata wazo jingine kwamba Mungu alipokuwa anapoita watu kwa jina lake, anawaita wawe ufalme wa makuhani, wawe ufalme, sio wafalme, ufalme wa makuhani. Na ndani ya huu ufalme wa makuhani ndio unakuta una wafalme. Sawa? Sasa hilo nataka ulielewe. Kwa hiyo anasema mtakuwa. Kwa lengo la Mungu ilikuwa ni Israel wawe watu wake, wawe tunu kwake, wawe ufalme wa makuhani. Na of course Israel alivyoambiwa wakajibu kwa jeuri kabisa, wakasema, wakamwambia Musa, kamwambie Mungu tutafanya hayo aliyosema na zaidi ya hayo. Na hapo ndio mwanzo wa neema ya Mungu ilipoishia, ilipoota mbawa. Na kuanzia hapo Mungu akaanza kudili nao kwa kutumia agano lake ambao ni amri 10, Ambao sheria ziliongezeka mpaka 613 na wala sio kupitia neema yake. Na Israel wanaanza kila wakikosea sasa wanaanza kupigwa, wanaanza kubamizwa, wanaanza kuchapwa. Huko nyuma walikuwa wakikosea Mungu anawasamehe. Akikosea Mungu anaingia anawabeba kama baba anavyobeba mtoto katika mbawa zake. Lakini baada ya hawa kuingia jeuri na kuona kwamba wana uwezo kwa nguvu zao wenyewe kusimama mbele za Mungu na kuwa wakamilifu, Mungu akawaambia okay, twendeni. Kwa hiyo ninachotaka ukione hapa, hiyo ni somo la siku nyingine. Ila ninachotaka ukione hapa leo hii ni kwamba Mungu alikusudia kwamba Israel katika Agano la Kale wawe ni tunu kwake, wawe ni watu, wawe watu wake, watu ambao ni tunu kwake, wawe ufalme wa makuhani, kitu ambacho hakikuwezekana. Lakini Mungu hakuacha hilo wazo. Sasa twende tuangalie miaka mingi baadaye katika Agano Jipya. Katika Agano Jipya tunaenda Petro wa kwanza mlango wa pili. Petro anazungumza maneno kadhaa. Tuanze na mstari wa 5. Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 5. Petro anasema hivi: ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Anasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Anasema basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. 9 anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo tunaona mambo yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuyafanya na taifa la Israeli ambayo yalishindikana, sasa hivi yamewezekana kufanyika kupitia kanisa. Kwa hiyo kumbuka kule kwenye Kutoka 19 Mungu aliwaambia Israeli kwamba mkishika agano langu, maana yake sheria, Torati, amri 10, agano lilitoka kupitia Musa, anasema mtakuwa tunu kwangu, mtakuwa watu wangu, mtakuwa ukuhani wa kifalme. Alafu anasema mtakuwa ufalme wa makuhani, alafu anasema mtakuwa taifa langu. Mambo hayo yamekuja kutimia katika Agano Jipya kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuonyesha kwamba pamoja na kwamba Mungu aliwachagua Israel wawe watu wake, pamoja na kwamba alichagua Israel wawe taifa. Sasa watu wengine wanasahau, labda turudi nyuma kidogo tuongee mambo haya. Nilikuwa naongea na mpendwa mmoja jana, ni sio Mkristo, lakini tukawa tunazungumza tu, ni anaamini of course ni yuko katika imani ya Kiislamu ama dini ya Kiislamu. Kwa tukawa tunazungumza tu. Nikamuuliza, hebu niambie, nafahamu ninyi kwenye kitabu chenu mnazungumzia Adamu yupo, Ibrahimu yupo, na sisi pia Wakristo tunaye. Hebu niambie, Adamu alikuwa ni dini gani? Akasema alikuwa hana dini. Nikamwambia okay, Ibrahim naye alikuwa ni dini gani? Akasema pia alikuwa hana dini. Nikasema okay, kwa hiyo kama alikuwa na dini, maana yake ni kwamba hakuwa Muislamu wala hakuwa Mkristo. Na kwa maana hiyo hakuwa wala Myahudi. Na sisi sote tunasema tunaamini habari ya Adamu, tunaamini habari ya Ibrahim. Je, kwa nini tunapishana namna hii? Kwa nini hata hatutaki kukaa hata sekunde moja chini tukazungumza tukajadili? Kwa nini inakuwa vurugu mechi? Anyway, tukacheka hapa tukaendelea na maongezi mengine. Kwa hiyo point yangu ilikuwa nini? Point yangu ilikuwa ni kwamba kusudi la Mungu halijawahi kubadilika hata siku moja. Alilolikusudia kufanya na watu wake Israel walipolikoroga wakawa wameshindwa, Mungu hakuachia njiani. Bado ameendelea kufuata hiyo agenda, ameendelea kusimama na hilo kusudi lake na hilo shauri lake mpaka ameweza kulitimiza katika Agano Jipya kupitia Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi, lile alilolikusudia tangu mwanzo siku zote amehakikisha kwamba limeweza kutimia. Sasa kwa mantiki hiyo ama kwa lugha hiyo basi, Swala la sisi kuwa watu wa Mungu, hilo ni wazo la okay, kwa nini nilikuwa nasema ile habari ya Abraham na Adamu? Nilikuwa nasema kwa sababu kwamba Israel kuna wakati walikuwa sio taifa. Ni Mungu ndiye aliyeamua kuwafanya kuwa taifa. Kumbuka ulianza na Abraham, akazaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa kabila 12 za Israel. Tuko sawa sawa? Na tunafahamu katika kabila mbili za Israel Yusufu hahesabiki, badala yake na wala Lawi hahesabiki. Kwa hiyo badala yake wameingia nani? Ameingia Manase pamoja na Ephraim, walikuwa watoto wa Yusufu. Kwa hiyo ndo wanatengeneza kabila 12 za Israel. Kwa hiyo Mungu aliamua kulitengeneza ile taifa. Na hili taifa lilikuwa liwe ni taifa ambalo ni tunu mbele za Mungu. Napenda sehemu moja tena kwenye nadhani Kumbukumbu la Torati mlango wa 7. Alafu nitasoma mstari wa ngapi? Nianze mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Nianze mstari kama wa 6, wa 7 nadhani tuone. Naomba nisome kwenye Biblia ya neno, kuna maneno fulani nayatafuta yatakaa vizuri, yatatubariki. Angalia anavyosema Kumbukumbu la Torati 7 naanza mstari wa 6. Anasema kwa kuwa wewe, kwa Mungu anazungumza na Israel sasa. Anasema kwa kuwa wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako. Umeona kitu? Kwa kama vile ambavyo sisi leo hii wa Kristo tumekuwa ni taifa takatifu mbele za Bwana Mungu wetu kwa sababu ya kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Israel naye anaambiwa kwamba yeye ni taifa takatifu kwa sababu ya lile agano ambalo aliingia na Mungu. Tuko sawa sawa? Anasema kwa kuwa wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kutoka mataifa yote juu ya uso wa dunia kuwa watu wake, hazina yake ya thamani. Tunu, hazina yake ya thamani. Nataka upige picha kidogo. Nataka upige picha kidogo. Kwa hiyo Mungu alivyowachagua Israel wawe watu wake, wawe taifa lake takatifu, ndicho kitu ambacho amekuja kufanya leo hii na sisi na kanisa leo hii. Na anasema kwamba amewachagua kuwa nini? Kuwa nini? Kuwa hazina ya thamani. Kwa hiyo fikiria, Israel walikuwa ni hazina ya thamani ya Mungu. Ukisoma sehemu nyingine alikuwa anazungumza nadhani kwenye Zaburi ya 105, anazungumzia kwamba Israel ni mboni ya jicho lake. Anazungumzia kwamba wasiguswe. Nadhani pia kwenye Malaki pia ipo kwamba Israel ni mboni ya jicho la Mungu. Kwa hiyo leo hii na sisi kanisa, wewe rafiki unanisikiza, wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Fikiria jinsi ambavyo mboni ya jicho lako unavyoichunga. Sasa na Mungu naye anakuchunga wewe kama ambavyo anachunga nini? Mboni ya jicho lake, kwa sababu wewe ni mboni ya jicho la Mungu. Anasema wewe ni hazina ya thamani sana. Mtu yeyote mwenye kitu cha thamani, mtu yeyote mwenye hazina ya thamani, moyo wake ndipo ambapo unakuwa. Bwana Yesu alisema katika Mathayo 6:21, hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo kama mimi na wewe ni nini? Sisi ni hazina ya thamani ya Mungu. Guess what? Moyo wa Mungu uko wapi? Moyo wa Mungu uko pamoja na kanisa. Moyo wa Mungu uko pamoja na wewe. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, popote unapokwenda moyo wa Mungu unakwenda na wewe. Unajua kuna vitu vingine kuvielezea inakuwa ni ngumu. Yaani it's too good, yaani ni nzuri mno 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 mno. Kwa hiyo ndivyo ambavyo haya yalikuwa ni matamanio kwa Mungu kwa Israel na yameweza kutimia katika kupitia kanisa. Ngoja nirudie tena ule mstari wa 6. Anasema kwa kuwa wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kutoka mataifa yote juu ya uso wa dunia kuwa watu wake, kuwa watu wake. Anasema hazina yake ya thamani. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tumechaguliwa kuwa watu wa Mungu, tukafanywa kuwa sehemu ya taifa la Mungu, watu ambao ni hazina ya thamani ya Mungu. Yaani ngoma kama hii ukisikiliza, yani inabidi uagize na chai. Si, kama ni mnywaji wa soda inabidi uagize na soda unywe. Kama nini, tafuta mahindi ya kuchoma ule ufurahi. Yaani kama vipi, nenda kwenye banda lao kule, chukua nani yai la kuku, vunja, kaanga, kula, yani usikie utamu. Yani kwamba wewe umechaguliwa kuwa mtu wa Mungu, wewe umechaguliwa kuwa sehemu ya taifa la Mungu, wewe ni hazina ya thamani ya Mungu. Yaani nataka hilo litumbukie namna hiyo. Sasa inawezekana unanisikiliza unasema, hii kwa sasa mimi inakuaje hapo? Ngoja nikupe fursa. Kama uko nje ya hili taifa, unaingiaje? Unaingia kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa kama haujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ngoja nikupe fursa uweze kufanya namna hiyo. Fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, ninaamini kuwa wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani, ukaondoa dhambi zangu zote, kisha ukafufuka na kunifanya kuwa mimi ni mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante kwa kunikubali, kunipokea Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa, ninakukaribisha katika familia ya Mungu ambako umekuwa sasa hivi ni taifa takatifu, umekuwa ni ukuhani wa kifalme, wewe umekuwa ni hazina ya thamani ya Mungu. Hongera sana. Nakukabidhi mkononi mwa Roho Mtakatifu ambaye anaweza kusomesha mpaka siku ile kuu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi rafiki, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.